Tatu baadaye, watu 27 bado hawajulikani waliko baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti wa mashirika sita ya haki za kibinadamu hapa nchini. Katika ripoti hiyo, zaidi ya watu sita waliaga dunia na wengine 300 walizuiliwa kinyume cha sheria siku hiyo, huku watu 13 wakitoweka na watu wengine 23 waliotoweka katika kipindi cha siku 7 za maandamano ya Gen Z. Mwanahabari Vera Moraa anaarifu zaidi.
Tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024, wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z walipoingia bunge la kitaifa, watafiti walihesabu angalau risasi 45 zilizofyatuliwa katika kipindi cha sekunde 56. Hayo ni kulingana na utafiti uliofanywa na mashirika sita ya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na Amnesty, chama cha wanasheria, kitengo huru cha afya na sheria IMLA, miezi mitatu baadaye. Kwa mujibu wa ripoti hii, watu watatu walioshuhudia matukio hayo walisema waliona angalau miili sita ya waandamanaji ambao waliamini walikuwa wameuawa kwa mtutu wa bunduki.
Men dressed in civilian clothes responded by firing shots.
Mashirika hayo pia yanafichua kuwa zaidi ya watu 300 walizuiliwa kinyume cha sheria siku hiyo, huku watu 13 wakitoweka na wengine 23 walitoweka ndani ya siku 7 za maandamano ya Gen Z. Lakini watu 27 bado hawajulikani waliko na sasa kuibua swala la kurejeshwa kwa vyumba vya mateso. Siku hiyo madaktari waliosimamia kambi za matibabu waliweka wazi kuwa walitibu watu zaidi ya 300 wakiwemo maafisa wanne wa polisi.
The Kitengela 3, we hope, will be a tipping point in terms of the practice of essentially abducting and disappearing Kenyan citizens.
Ripoti hii pia inaonyesha kuwa polisi walikiuka sheria kulingana na katiba, ikiwa ni pamoja na kifungo cha 10 cha sheria ya huduma ya polisi ya kitaifa.
International human rights standards require police to be uniformed and have identifying markers.
Shirika la Amnesty sasa linapanga kuelekea bungeni likitaka kubuniwa kwa tume ya kuchunguza mauaji hayo.
We have to call for accountability and the prosecution of all officers who have committed crimes.
Ushahidi huu unatokana na mahojiano na mashahidi 23, wanasheria na wataalamu wa matibabu na uchambuzi kutoka kwa zaidi ya video 45 na picha 100 zilizopigwa jijini Nairobi mnamo tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024. Vera Moraa, KTN News.